Ni Ijumaa asubuhi katika shule ya St Georges na shughuli ya kunyunyiza dawa imeng'oa nanga, ishara kwamba mikakati ya ufunguzi wa shule imeshika kasi. Shughuli hii inaambatana na matakwa yaliyowekwa na Wizara ya Afya kwa minajili ya kulinda wanafunzi kutokana na virusi vya COVID-19 pindi tu shule zitakapofunguliwa.
The Ministry of Education are working hand in hand with the Ministry of Health in making the guidelines and seeing that the parents and the pupils are prepared and the chemicals we are using are good, they are 100% safe and they are antibacterial and they are 100% they can kill all the virus and the bacteria in the air and wherever the patients used to be.
Mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya St Georges, Lucy Rukungu, anasema mbali na unyunyizaji wa dawa, bodi ya shule imechukua hatua zingine za kuhakikisha kuwa wanafunzi wanajilinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona watakaporejea.
When you check around, you can see we have, like at the tuck shop, we have put the marks, we have marked on the floor where they are supposed to stand as they wait for to be served one customer at a time. Then we have also put water points. We are preparing to put some water points where they can actually wash their hands. And then also in classes, we are going to organize and put them social distance. It may not be 100% 1.2, but at least we are going to get some distance between them. And we are going to continue doing more fumigation, especially towards the time when they are returning again. I believe with all the measures we are putting in place, there will be no virus that will be left in the dormitories or in the areas where these people have been.
Hata hivyo, Margaret Sunguti amesema ingawa shughuli hii inaendelea, shule katika kaunti ya Nairobi hazijakuwa na uwezo wa kuweka mikakati kabambe kudhibiti msambao wa COVID-19 shuleni.
The schools are not yet ready because of the infrastructure, how the children are going to make a social distance.
Mumbi wa Mbogo, K24 Wikendi.